Ujumbe wangu wa mwisho, kukiingia mfungo sita, Waislamu huanza kugombana, masikitiko makubwa, na hatuna ugomvi mwingine. Huyu sherekea haifai. Jamani, tupeane nafasi, atakaye haya ila asotaka haya ila. Sherehe zisipelekee watu kutoka kwenye mipaka. Wanawake kwenda kwenye sherehe zinazoitwa za kumsherehekea Mtume Muhammad s.a.w, hali ya kuwa nyuso wazi na wamejipamba ni haramu, si kusherekea, ni kumtukana. Tangamano, kumix baina wanawake na wanaume si sherehe, ni kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawake wawe na adabu alokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanaume sherehe, matezo yasokuwa ya kufanana na Uislamu haitakiwi. Wanaume kwenda kuteza matezo, utafikiri wewe uko kwenye hizo zaitwaje bongo flavor. Jamani, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafasi ya kumueleza iwe kubwa kuliko nafasi ya kumtezea. Hana hamu ya sisi tuteze, ana hamu ya sisi tumjue. Kila tukiweka nafasi za kumtangaza yeye na kumwelezea ni muhimu zaidi wallahi kuliko nafasi za kumtezea. Hakuja kuhimiza watu kuteza, amekuja kuhimiza watu tumjue huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam.